Karibu watu milioni 2 wanashiriki katika ibada ya Kiislamu HAJJ, ambayo kila Muislamu mwenye uwezo wake anatarajiwa kufanya mara moja maishani mwake. Katika juhudi za kufanya ibada hiyo iwe salama mwaka huu, Saudi Arabia inajaribu kutumia teknolojia ya kisasa ili kuboresha zaidi usalama, kama anavyotueleza hapa Abdushakur Aboud.
Kabla ya kuanza kwa ibada ya haji ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu, serikali ya Saudi Arabia iliandaa mashindano ya siku 3 mfululizo ya teknolojia ambapo karibu wataalamu 3,000 wa program za kompyuta walishiriki mjini Jeddah. Wataalamu hao wa teknohama wanaofahamika zaidi kama maprograma wa kompyuta kutoka nchi hizo mbalimbali hawakulala mnamo siku 3, na katika fani ya teknolojia juhudi kama hizo zinajulikana kama hackathon, wakitumia kahawa, vinywaji kuwapa nguvu na pizza kuwasaidia kwa macho, na walishiriki katika mashindano ambayo yanasemekana yamevunja rekodi ya Guinness, wakijaribu kutafuta njia za kuzuia maafa na ajali zilizokuwa zikizuka katika miaka ya nyuma wakati wa haji na kurahisisha ibada kwa waumini wote. Nauf Al-Rahan, mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la Saudi kwa ajili ya usalama wa mtandao na program, anasema wanataka kuimarisha jinsi haji inavyofanyika.
We aim to upgrade the experience of Hajj. We aim to upgrade the experience of Hajj for all pilgrims of all over the world, and having people from a diverse backgrounds, ages, nationalities.
Tuna lengo la kuwapatia mahujaji kutoka sehemu zote za dunia wenye utamaduni mbalimbali na umri unaotofautiana hali nzuri ya kutekeleza wajibu wao kwa uzuri kabisa.
This will enrich that experience, will give us plenty of solutions and ideas that we can actually adapt and invest in.
Mashindano haya yataimarisha hali hiyo, inatupatia suluhisho la kila aina na mawazo ambayo tunaweza kutumia na kuwekeza kama shirikisho.
Miongoni mwa application wataalamu walibuni ni pamoja na jinsi ya kudhibiti umati mkubwa wa watu, kuwasaidia mahujaji wasiolala, hadi swala muhimu linalowatia wasiwasi kila mwaka watayarishaji wa ibada hiyo, namna ya kuepusha majanga kutokea.
Technology is used in this Hajj and previous Hajjs.
Teknolojia ya hali ya juu itatumika katika HAJJ safari hii kama ilivyotumika katika vipindi vingine vya HAJJ, lakini teknolojia inakuwa na kubadilika kwa kasi kabisa, hivyo tunabidi kukimbizana nao.
Technology evolves so fast. And with that evolution, we need to start adapting to it. So the solutions that were used last year are different than the one used this year and next year and the year after. Technology is so changing.
Wanaume na wanawake walishiriki katika mashindano hayo, na Amina Rashid kutoka Oman anasema kundi lake lilikuwa linabuni mpango utakaotumiwa kwenye simu za mkono kuwatafuta wale wanaopotea, maanake jambo hilo hutokea sana wakati wa kipindi hichi cha haji.
الفكرة حقت المشروع مالنا إن
Wazo la mradi wetu ni kutafuta mahala ambapo watu walopotea hawajui au hatujui wako wapi hasa, wazee, vijana au hata wagonjwa ambao huweza kuzirai mara moja au kuanguka.
نحن نستكشف أماكن الناس الضايعة اللي ما نعرفها وين بتكون، خاصة كبار السن أو الصغار أو الناس المرضى اللي فجأة يغمى عليهم أو إنه يتعثر.
Wakuu wa usalama wa Saudi Arabia wanasema wanaamini ibada ya mwaka huu inafanyika vizuri zaidi kuliko miaka ya nyuma kutokana na teknolojia mpya ya leo na msaada waliopata kutokana na wataalamu hao. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.